Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalofahamika kwa jina la CAF hatimaye limetoa ratiba kamili kuelekea katika yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa mwaka huu tutashuhudia timu mbili za Kitanzania, yani Simba pamoja na Namungo ndio wataenda kutuwakilisha katika mashindano hayo. Hapo awali kulikuwa na tetesi kwamba huenda zingeingia timu nne, yani Azam pamoja na Yanga wangeweza kupata nafasi ya kuingia katika mashindano hayo kama Libya tu wangeweza kuporomoshwa katika viwango vile vya CAF kwa ngazi ya vilabu, yani nchi ya Libya wangeweza kushika nafasi ya 13 tu, basi Tanzania wangekuwa na advantage ya kuingiza vilabu vinne. Lakini kwa sababu Tanzania wanakamata nafasi ya 13, wao wataingiza vilabu viwili katika kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya soka ya Simba watakuwa ni miongoni mwa watakaoenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, huku Namungo wakienda kushiriki ngazi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tulishuhudia CAF wameweza kutoa ratiba kamili ya kombe la shirikisho, yani kombe la shirikisho pamoja na kombe lile la mabingwa barani Afrika, ambapo raundi ya awali, yani mechi za kwanza zitachezwa tarehe 20 na tarehe 22 Novemba na marudiano yatakuwa tarehe 27 na tarehe 29 Novemba, yani mwezi wa 11 mwaka huu 2020, basi ndipo tutaona ule mzunguko wa kwanza ukichezeka, huku mzunguko wa pili ukichezeka tarehe 11 tarehe 13 Disemba na marudiano yatakuwa ni tarehe 18 na tarehe 20 Disemba. Kwa hiyo itakuwa na interval ya wiki moja ndipo marudiano yatakapofanyika tena, ambapo tutaona raundi hizo zikimalizika, basi timu ambazo zitafuzu kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa basi wataenda hatua ya makundi na mechi za mtoano zitaanza tarehe 12 mwezi wa 3 Februari 2021. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba na Namungo kwa sasa wanaanza kujiandaa vikali kuelekea katika mashindano hayo. Kwa upande mwingine tumeona shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutoa listi ya vilabu bora barani Afrika, yani namba 1 mpaka namba 54, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba kwa Afrika Mashariki wao wanakamata nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikienda kwa Gor Mahia, nafasi ya tatu ikienda kwa KCC, na nafasi ya nne kwa Rayon Sport ya Rwanda, nafasi ya tano kwa Yanga. Hiyo ni vilabu bora ba Afrika Mashariki kwa msimu 2020 2021, huku Simba wakikamata nafasi ya 23 kwa ngazi ya vilabu barani Afrika kwa ujumla, wanakamata nafasi ya 23 na Yanga wakikamata nafasi ya 65 kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo tunaona timu za Tanzania zinafanya vizuri na zinawakilisha vizuri katika ngazi hizo. Lakini kwa upande wa nchi ambazo kwa ngazi ya vilabu zinafanya vizuri, namba moja imekwenda kwa nchi imeenda kwa Wydad ambao ndio wanafanya vizuri katika ubora wa vilabu barani Afrika. Huko Esperance wakamata nafasi ya pili, TP Mazembe nafasi ya nne na Al Ahly nafasi ya tatu, ambapo sasa viwango bora vya mashindano ya vilabu CAF 2020 kwa ngazi ya nchi, basi Tanzania tunakamata nafasi ya 13, huku nchi ya Uganda ikikamata nafasi ya 18. Ndio maana tunasema kwamba Tanzania kama nchi ya Libya wangekamata nafasi ya 13, basi kungekuwa na advantage, tungeweza kupata wakilishi wa nne. Kwa hiyo Libya inakamata nafasi ya 12, ambapo nchi namba 1 mpaka 12 zitapeleka wawakilishi wa nne, na kuanzia namba 13 mpaka 20 watapeleka wawakilishi wawili wawili. Ndio maana tumeona sisi tumeweza kuingia katika ile kundi la kuingiza nchi mbili, ambapo Yanga na Azam ziliweka matumaini ya kushiriki michuano hiyo baada ya Libya kuahirisha ligi yao, na Tanzania ilikuwa na nafasi ya kupenya endapo Libya wangepigwa chini na CAF, kwa sababu tulishuhudia Libya hawakumaliza ligi yao, lakini kwa upande wa Tanzania tumeweza kumaliza ligi yetu. Kwa hiyo unavyoambiwa mashindano hayo yataanza kutimua vumbi rasmi Mwezi wa 11 tarehe 20 mpaka tarehe 22 Novemba, ambapo tunaona klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inajiandaa vikali sana, na tumeona imeweza kufanya usajili bora kuhakikisha kwamba wakiingia katika michuano hiyo wafanye vizuri, kwa sababu ndio maana tumeona wameweza kuleta viungo Larry Bwalya, wameweza kuongeza beki mzuri Joshua Nyango, pia wameweza kuleta mshambuliaji Charles Lamfia pamoja na Chris Mugalu kwa ajili ya kuongeza nguvu, na bila kumsahau Bernard Morrison ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kwenda kuwakilisha vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe mara ya mwisho Simba kushiriki mashindano haya walishiriki katika msimu wa mwaka 2018 2019, na msimu huo walifanya vizuri kwa kweli. Pongezi nyingi sana ziende kwa mwalimu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Patrick Aussems, ambapo Simba waliweza kupenya hatua hizi za awali na pili, mwisho wa siku wakapita hadi hatua ya makundi, na kundi lao walikuwa na watu wagumu kweli. Tukumbuke walikuwa wana AS Vita, walikuwa wana TP Mazembe, walikuwa wana AS Vita, walikuwa wana timu inayofahamika kwa jina la Al Ahly, pia tuliona walikuwa na timu kutokea kule katika nchi ya Libya. Lakini kwa upande mwingine tuliona klabu ya soka ya Simba waliweza kufanya vizuri na kupenya hatua ya makundi baada ya kumaliza nafasi ya pili, huku wakiifunga Al Ahly katika uwanja wa Taifa na walipata mchezo safi sana. Lakini kwa upande mwingine tuliona walikuja kutolewa katika hatua za robo finali na timu inayofahamika kwa jina la TP Mazembe ya pale Kongo. Lakini kwa upande mwingine tuliona Simba kwa kweli walifanya vizuri na kila mtu alisifia klabu ya soka Simba kutokana na kiwango walichokionyesha katika mashindano hayo katika msimu ambapo tunaweza kusema ulikuwa ni msimu bora kwa Simba katika kipindi hicho ambapo tuliweza kuona waliweza kufika katika hatua mbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaona mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kupania kwa kweli kufika mbali katika mashindano haya, kwa sababu ndiyo mashindano ambayo kwa sasa anayategemea na anaamini kwa ubingwa wa ndani ashamaliza, kwa sababu amechukua mara tatu mfululizo, na nia yake kila kukicha anasema anataka kuona anafika mbali. Simba inakuwa Simba ya kimataifa, Simba atakuweza kutwaa ubingwa ule wa ligi kuu wa klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana target yao kwa sasa Simba ni kuhakikisha kwamba wanafika kwanza ile hatua ya makundi. Wakishafika hatua ya makundi wanajipanga ni jinsi gani watavuka katika ile hatua ya makundi, kisha kuingia katika ile hatua ya mtoano. Yani baada ya makundi wataenda katika ile hatua ya robo finali, nusu finali, kisha finali. Tunaamini kama mipango itakuwa fresh na vikosi vyao, kwa sababu wameweza kusajili na wachezaji wakikaa fresh, basi Simba watafika mbali. Na kwa upande wa Namungo tunaona kwa wao ni mara ya kwanza kwenda kushiriki mashindano haya ya shirikisho baada ya kuweza kuingia finali ile ya kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania linalofahamika kwa jina Azam Federation. Basi wameweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo tunaona katika kombe la shirikisho na wao wataipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Tukiangalia wameweza kusajili wachezaji wazuri na tunaona kwa sasa timu hiyo ya Mtwara inafanya vizuri kwa sababu ya usajili wake ambao wameufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini Simba pamoja na Namungo watatuwakilisha vizuri, lakini pole nyingi ziende kwa Yanga pamoja na Azam kwa kushindwa kushiriki mashindano, lakini tunaamini katika ligi ya sasa hivi kutokana na usajili walioufanya Yanga na Azam wataweza kufanya vizuri na timu nyingine kuhakikisha kwamba wanakata tiketi ya kucheza klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako. Klabu ya soka ya Simba unaitakia vipi kuelekea katika mashindano haya? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.